Maafisa wa DCI wako katika kituo ama chuo kikuu cha Mara, kaunti ya Narok, baada ya taarifa ya ufichuzi kuhusu uporaji wa pesa unaoongozwa na Naibu Chansela Profesa Mary Walingo. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko huko na hivi sasa tunaungana naye moja kwa moja atueleze yanayojiri. Hassan, je, kufikia sasa ni kipi ambacho kinaendelea na jitihada zao za kumpata Profesa Walingo zimefikia wapi?
Naam, jitihada zao za kumpata bado zinaendelea hapa, kama unavyoona pale mpiga picha wangu Mohamed Adam akiniendelea kunipatia picha hizo. Unaona maafisa wa DCI waliotoka kutoka makao makuu ya DCI jijini Nairobi wakiwa ni wenye kufika fika tu hapa. Sasa wanafika kwa mara ya pili, walikuwa wameondoka kidogo, lakini sasa wamerejea, duru zikiarifu kwamba wako katika hali ya kupokea pokea baadhi tu ya zile stakabadhi ambazo walikuwa wameitisha hapo awali walipofika. Na gari linalopinduka pale aina ya Probox linaendeshwa na yule dereva wake profesa ambaye aliweza kutajwa kwa wingi sana katika taarifa za hapo jana, akisemekana kwamba alikuwa mmoja wa wale ambao walikuwa wakifanya swala lile la kuitisha pesa bila ya kuwa ni wenye kufuata sheria na kanuni zifaazo. Na kwa sasa tunamwona akiondoka pale yule dereva Nur alikosa kusema nasi wakati ambapo tulikuwa tunataka kuzungumza naye, lakini kwa sasa labda ukipindua tu kwa upande huu mwingine utawaona wale maafisa wanne wa DCI wameweza kushuka pale na wakielekea katika maeneo ya shule hii ama chuo hiki cha Maasai Mara University, ambapo wako katika hali ya kutafuta tafuta stakabadhi na kuona sheria ilivunjwa upande upi haswa katika ufujaji wa fedha hizo za wanafunzi na fedha ambazo pia vilevile kabisa zingehitajika pakubwa katika operesheni za chuo hiki. Kwa hiyo ndio swala ambalo tutakuwa tunasubiri tuone iwapo watakuwa wanapata kuzungumza na baadhi ya wale maafisa ama wale manaibu wa naibu chansela wapo humu shuleni, lakini yule naibu chansela mwenyewe haja kuwa ni mwenye kuonekana katika chuo hiki kwa hii leo. Kwa hivyo ni swala zima la kusubiri miswale. Tuko humu, uchunguzi unaendelea. Baadhi ya stakabadhi ambazo tutakuwa natoka nazo ni stakabadhi za kifedha. Wameweza kutoa amri kwa wale maafisa wanaoshughulikia masuala ya fedha katika chuo hiki wawe ni wenye kuandaa zile stakabadhi ambazo zilionyesha jinsi fedha zilikuwa zinatolewa na vile vile kabisa zile salio ama risiti ambazo walikuwa wanapokea nazo pesa katika chuo hiki. Bado hadi kufikia sasa hatujapata taarifa yote kuhusiana na Profesa Mary Walingo mwenyewe, lakini hajulikani haliko kwa sasa na wala sijasikia iwapo amejaribu kuzungumza na baadhi ya maafisa ambao wako katika chuo hiki. Ni taarifa pia vile vile kabisa naweza kukuambia imepokelewa kwa njia mbili katika chuo hiki. Kuna baadhi ya wafanyikazi ambao tumeweza kuzungumza nao, lakini hawataki kufika mbele ya kamera. Wanasema kwamba wamefurahishwa sana na swala hili na walikuwa wanaghadhabishwa na jinsi operesheni ya chuo hiki kilikuwa inafanywa, na vile vile kabisa kuna wale ambao wameghadhabishwa na kusema kwamba huenda kuna mtu mahali kisiasa anajaribu kuangamiza profesa. Lakini ni swala zima la kuona Wakenya waliweza kuwekewa kila kitu paruanja na waliweza kujionea, na wao ndio watakuwa ni wenye kuangazia swala zima la ni nani ana makosa ama ni nani hana makosa. Hilo litatoka mahakamani, lakini Mkenya kwa sasa kulingana na sisi ni kwamba anajua ukweli wa mambo jinsi ulivyo.